Sasa bwana, tutoke kwenye uandishi wa habari, eh? Tuje kwenye kinachoendelea hapa nchini kwetu kwa sasa. Nilikuwa nataka nikuulize wewe bwana, umefanya kazi miaka 20, umechambua, umeziangalia kwa ukaribu kabisa siasa za Tanzania na vitu kama hivyo. Sasa hivi tunavyozungumza hapa, kuna tension kubwa huko nje kuhusiana na kinachoitwa kwamba maandamano ya tarehe 29 mwaka 2025, siku hiyo hiyo ambayo tunatarajiwa kushiriki kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa urais, wa bunge na madiwani. Na kuna mambo mengi huko, tunaona viongozi wakihimiza amani, wengine wakihimiza tuandamane, wengine mambo ni mengi yanaendelea. Na nilikuwa nataka kupata mtazamo wako kwa mujibu unavyozifahamu siasa za Tanzania, kwa mujibu unavyofahamu mambo yanavyoenda, unaona maandamano yakitokea tarehe 29 Oktoba mwaka 2025?
Swali zuri. Ukiniuliza mimi sioni uwezekano wa hayo maandamano. Ingawa nchi kubwa ina watu milioni 60, kupata watu 100, 200 wa kuandamana, lakini kwa sababu shida ambayo tunayo hapa ya hayo maandamano, ukiangalia nchi zingine ambazo kuna maandamano yametokea, tuchukulie tu mfano wa Madagascar hii juzi.
Ambapo rais amelazimika kukimbia nchi kwenda Ufaransa.
Ukiangalia Madagascar wana shida kubwa zilikuwa ziko mbili. Madagascar hawana maji, wana mgao mkubwa wa umeme mpaka masaa 15 kwa siku. Nchi maskini kama Madagascar, wala kunapokuwa hawana maji, hawana umeme, manake kuna shughuli nyingi sana pia zinaathirika, za vijiji zinakwama. Kwa hiyo kuna issue tunasema bread and butter. Ukiangalia Kenya kulikuwa kuna issue kwenye ile finance bill, lakini pia kuna hali ngumu sana ya uchumi. Ukiangalia issue ya Nepal, watasema ni nchi ambayo ajira zimekuwa ngumu kwa sababu wanategemea remittance watu kutoka nje, nafanya kitu kingine. Kwa hiyo kuna issue ambayo nasema ni bread and butter. Shida ambayo tunao Tanzania sasa hivi ni kwamba kitu ambacho watu wanataka kufanyia maandamano sio issue ambayo kwa watu wa kawaida wanakaa kama bread and butter. Kwa maana kwamba kusema watu waandamane kwa sababu ya no reform no election ni kitu ambacho hukioni kikitokea, lakini labda litokee tukio ambalo litanyanyua hasira ya watu, inaweza katokea tukio ambalo ni so bad ambalo hatuwezi kupredict na kuna inaweza katokea, lakini kama hakuna issue ya inayogusa maisha ya mtu ambayo inafanya watu waandamane, ambao yaani tu wanalazimika kuandamana kwa sababu inawagusa,
Na ambayo wewe unadhani kwa sasa Tanzania hatuna hiyo Kwa mfano nilikuwa nataka nikuulize, kwa mfano tunaona na kuna mfanano kidogo ukilinganisha na maeneo mengine ambayo hivi vitu vimetokea, kwa mfano kama Nepal, ambapo moja kati ya sababu nyingi umezungumza issue ya remittances, lakini kuna kufungwa kwa mitandao.
kwa sasa hivi.
Umeona? Ambako na hapa kwetu ipo. Umeelewa? Lakini vile vile kuna suala la watoto wa viongozi waandamizi wa serikalini kujitamba mitandaoni. Umeelewa? Na masuala ya ufisadi, ubadhirifu. Hivyo vitu vinaripotiwa japo kwa viwango ambavyo hatuwezi kusema kama ni sawa na vyakula, lakini hivyo vitu vinaripotiwa hapa pia. Kwa mfano tukiangalia Indonesia, moja kati ya sababu nyingine nyingi, kwa sababu sababu haiwezi kuwa moja, moja kati ya sababu nyingi ambazo zilitokea Indonesia ni kwamba watu walikuwa wanapotea na serikali ilikuwa inashindwa kuwahakikishia watu usalama wao na ulinzi wao, na hivyo vitu vinapotea hapa. So wewe unasema kwamba ni ngumu kwa maandamano kufanyika kwa chini ya masuala ya uchaguzi kwa mfano. Lakini haya tunaona kabisa kama ni masuala, au pengine nikuulize wewe, hudhani kwamba haya pia ni masuala ambayo yanahusu watu moja kwa moja, na pengine kwamba tupo katika kipindi tofauti na time nyingine ambazo maandamano yaliratibiwa kutokea?
Yes. Mimi na kuna dhana Yes, yeah, no.
It's a pretty loaded question, I'm sorry.
Niliwahi kuzungumza nadhani mwezi uliopita nafikiri kwamba kuna matatizo yako underlying Tanzania, na nilitoa mfano wa mimi kwamba sasa hivi nikiona mtandao hata nikiandika hapa jamani salamu alaikum, ukisoma chini kule unaona wananchi lugha ambao wanaitumia. Na nikasema the idea kwamba Tuna mpango wa miaka 50, sijui unasema mwaka 2050 kutoka kuna hiki na hiki na hiki, doesn't work kwa sababu kuna problem ziko hapa sasa hivi. Yaani ikiwezekana hata tufanye kama Marekani waliofanya kwenye ile New Deal, tutafute plan ya miaka 5 6 kujaribu kudeal na matatizo ambayo tunayo. Kwa hiyo tuna shida hapa, kuna watu kweli ajira ni tatizo kubwa. Juzi kuna article moja nzuri imeandikwa kwenye The Chanzo inazungumzia kuhusu tunavyoongeza ile inequalities kati ya walionacho na wasionacho. Hilo mara nyingi yani nimeisoma.
I'm glad you read it.
Kwa hiyo hiyo inaonyesha kuna shida ambayo inatengeneza taratibu huko chini. Shida iliyopo ni kwamba maandamano ambayo yanapangwa, tunayasikia, yanasemwa, hayapo kwenye hizo issues. Watu wana maandamano yao ni kusema huu uchaguzi unafanyika bila kutolewa kwa reform fulani fulani za kisiasa. Kwa hiyo tususie, tufanye usifanyike, kwa sababu mipango tarehe 29 ili kusabotage uchaguzi. Kwa hiyo haya ni maandamano ambayo lengo lake ni la kisiasa zaidi, haligusi masuala ambayo kusema kweli kama ambao baadhi umemention hapo, ambayo kwa kweli pengine ndiyo yana kwa wananchi yanaweza kuwapa watu uchungu, kutia watu hasira na kila kitu.
Yeah, but hudhani kwamba wananchi ambao wana hizi legitimate grievances, sidhani kama unazitilia shaka, pengine kwamba wanaweza wakatumia hii kama opportunity, yaani kwamba sio kila mwananchi ambaye atajitokeza kuandamana tarehe 29 ni kwa sababu ya masuala ya kisiasa.
Yeah.
Pengine atatumia hiyo kama fursa ya kutoa dukuduku lake. Kwa mfano, tuko hapa Dar es Salaam, tumeona kilichotokea kwenye mwendo kasi ambayo ni kiwango kidogo cha kile ambacho tunaweza kukiona kikitokea, kwa sababu vile ndivyo ambavyo ilitokea Nepal, kwamba una kundi la watu ambalo halina kiongozi, halina utaratibu, halina organization, wamejitokeza tu na kufanya uharibifu waliofanya.
Yes.
Hudhani kwamba hizi underlying issues ambazo zipo na wewe umekiri unazi experience, tunaziona kwamba zinaweza zika explode kwenye hiki ambacho kinatarajiwa tarehe 29, kwamba sio lazima waende kupigania mageuzi ya kisiasa, lakini watu wana legitimate grievances already na kwamba watatumia hii kama fursa ya kuzitoa.
Yes. Mimi hilo pia silioni Alifa, kwa sababu kubwa moja tu kwamba hali yetu kama Tanzania kiuchumi hatujafika kwenye hiyo hali ambayo wenzetu wamefika.
Aha.
Yes, kwa mfano hii ni nchi ambayo na nimemsikia rais anazungumza, tunazungumza kwamba rais anasema siku 100 za kuingia madarakani akishashinda uchaguzi, maana yake ni kwamba anaweza akatoa huduma za afya bure kwa maskini. Kuna magonjwa fulani fulani ambayo sio ya kuambukiza ambayo yameanza kuumiza sana Watanzania, kwa sababu kuna magonjwa nasikia dialysis siku hizi kuna watu ambao kwa wiki wanalipa mpaka 500,000 kufanya dialysis mara hiyo mara tatu, wanasema au magonjwa ya figo na nini yatolewe utaratibu maalum watu watibiwe.
No, but, no, ngoja, ngoja, ngoja no, subiri, no, subiri nikukatishe.
Lakini uchumi wetu Alifa, ngoja nimalize. Yes.
Hiyo ni baada ya uchaguzi.
Baada ya uchaguzi.
Tutazungumzia sasa hivi, na unajua haya maandamano hayapangwi kutokea baada ya uchaguzi. Umeelewa? Ni siku ya uchaguzi. Na hapo wewe mwenyewe unakiri ambazo hata huyu mgombea wa CCM anazikiri kwamba these are serious issues ambazo wananchi wanakabiliana na. Na mimi swali langu ni hudhani kwamba hizi zinaweza kuact au kuserve kama driving forces zinazoweza kuwapelekea Watanzania kusema enough is enough na kuerupt hiyo Oktoba 29?
Haiwezekani kwa sababu hapa hali yetu ya kiuchumi ni tofauti na hizo nchi ambazo kume erupt. Kwa hiyo wakati nazungumzia ahadi za rais, nilikuwa nazungumzia nia ya serikali kusolve matatizo ambayo watu wanayo.
Kivipi? Yeah, but it hasn't solved kwenye hii miaka yote, kwa sababu kwa mfano kama ingekuwa wewe unadhani ina make sense kwa kiongozi wa mgombea wa chama ambacho kimekuwepo madarakani tangu tupate uhuru kujitokeza sasa hivi na kusema kwamba tutatoa huduma za matibabu bure 6 decades later baada ya kupata uhuru? I mean, unaamini kabisa kwamba hivi vitu kwa mwananchi wa kawaida vinaibua maswali mengi sana kuliko ambavyo vinaweza vikatuliza hasira zao?
Yes. Unajua Alifa, tukisema 6 decades tunaangalia, mimi binafsi wakati nakuwa tulikuwa hospitali hatulipi. Kwa hiyo sio kwamba Tanzania hatujawahi kupata huduma za afya bure. Mimi nakumbuka mpaka sekondari, na sio miaka 40 iliyopita, miaka 30 iliyopita nilikuwa nalipa ada shilingi 8,000.
Shule ya serikali. Na kukuwa na private school nyingi. Watu walikuwa wanasoma kwa gharama nafuu kabisa kupitia serikali. Kwa hiyo sio kwamba kwa miaka 60 hakijawahi kufanya kitu chochote kile.
Yeah, but then what went wrong? I mean, hiyo utakuwa una justify hii hoja.
Alifa, wewe ni msomi mzuri Alifa, unajua kwenye miaka 80 tulipitia wakati mgumu hapa.
Yeah, like yeah, but nani alikuwepo madaraka? Because this is the issue that get lost, yeah?
Yes.
Kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuja kwetu sisi sabi kikajifanya kama vile ni ACT Wazalendo au ni Chadema, si ndio?
Yes.
I mean, these guys have been in power, wanabadilisha tu kiongozi, wanabadilisha tu mgombea, but they have been in power consistently kwa miaka.
Yes. Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hata hizo unazozungumzia austerity, mageuzi yaliyofanyika, neoliberal reforms hiyo ya mwaka 90 na 80, ni wao ndio waliengineer, si ndio?
Yes. Sawa, sawa.
Sasa ndio maana swali langu nakuuliza kwamba hudhani kwamba hizi vitu zinaweza, the fact that kwamba mgombea wa Chama cha Mapinduzi anakiri uwepo wa hizi changamoto na kuahidi kuzitatua ndani ya siku 10, siku 100, hudhani kwamba inaweza ikact kama driving force za watu kusema no, enough is enough?
100. Hapana, kwenye politics unafanya vitu viwili. Cha kwanza unawaambia watu umefanya nini. Cha pili unawapa watu hope. Unapoahidi kwamba kutakuwa shida hii na napambana nayo, ni kwamba umesikia unachosema. Na actually Alifa, kama ulisikiliza mkutano wa Muhimbili wa Kawe wakati sisi tunazindua kampeni zake, ahadi ya rais ambayo ilishangiliwa kuliko zote ni alipozungumzia kwamba itakuwa marufuku kuzuia maiti kwenye hospitali.
But I mean, Kamwaga, come on.
Ngoja kwanza usubiri Alifa, kwa nini ilishangiliwa?
Unajua that's so basic.
So basic, lakini huko tulikotoka kuna maiti, watu ambao walikuwa pale Jangwani wanasikiliza.
No, it's a basic issue.
Kuna watu ambao wana cases za miili ya ndugu zao imezuiwa kwenye hospitali kwa sababu ya sera fulani zilizowekwa ambazo zilisababisha hilo litokee.
Yeah, but I mean, Kamwaga, come on.
Lakini sio kama kwa miaka 50, ngoja, sio kama kwa miaka 50 au 60 ya CCM watu walikuwa wanazuia maiti miaka, hapana. Hii ni kuna sera fulani zilijitokeza ambazo utekelezaji wake umeletea tatizo hilo. Kwa hiyo wanachofanya ni kubadilisha hiyo kitu.
But Samia is not against those policies. Samia sio, yani Samia sio mpinzani wa sera za kiliberali ambazo zinaweza zikawaumiza wananchi wengi zaidi, kwa sababu hizi mambo za watu kutoa maiti mochwari, hizi si ni issue za city councils.
Samia? Hapana. Sio city council. Kwa sababu kuna hospitali kama ya Muhimbili, sio city council. Mpaka Muhimbili kuna watu maiti zilikuwa zinazuiliwa. Hii issue ni kwamba kuna swala zima la kulipia gharama za vitu fulani fulani, sio?
Yeah.
Baadaye mnagundua cost sharing, baadaye unagundua bado una watu wengi ambao pengine wana shida za kiuchumi ambazo hawawezi kumudu kila kitu.
Cost sharing.
Kwa akasema tuweke utaratibu mwingine, tutaachana na ule, kwa sababu kwenye leadership Alifa unajaribu. Na mimi nikiona nitashangaa sana kama kuna tatizo linaonekana CCM mlikuwa madarakani miaka 5 iliyopita hamlirekebishi, kwa sababu mtaonekana kwamba labda mnajicontradict, kwa sababu una try kitu kikikataa unajaribu kitu kingine tena ambacho kina faida zaidi. Na kwenye swali lako hili nijibu vizuri, Tanzania kuna vitu unaviona vinafanyika ambazo ni tofauti na kwenye baadhi ya nchi ambazo zingine. Kwa hiyo kwa mfano kwenye hii miaka 4 tu Alifa, angalia aina ya miradi ambayo imefanyika. Ninamaanisha miradi kama SGR. Wananchi wakiona serikali yako imekufanyia SGR, unaweza ukawaahidi kitu kingine wakakuamini kwa sababu umedeliver hiyo. Kuna bwawa kama Mwalimu Nyerere. Kama umedeliver, ni rahisi kuambia wananchi kwamba kama nimeweza Mwalimu Nyerere, naweza hapa nikawaletea maji. Utasema miaka 60 nimeshindwa kuleta maji huku kwetu. Lakini inawezekana miaka hiyo 60 kuna maji yalipelekwa Moshi, yakupelekwa Mtwara. Kuna maji yalipelekwa Mbeya, yakupelekwa Lindi. Lakini ukisema hakuna miaka 60 maji, sio sahihi kwa sababu yes.
No, of course sio sahihi, lakini issue of course sio sahihi, huwezi kusema hakuna maji, si ndio?
Yes. Yes.
Lakini ni kwamba bado uwezo wetu kama taifa kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wana access na maji, bado tuna changamoto, si ndio?
Bado. Yes.
I mean,
Ingawa kwa takwimu watu wengi sasa hivi wanapata maji, Watu wengi wanapata maji kuliko ilivyokuwa miaka 20 iliyopita.
takwimu unajua but still kuna watu hawapati maji.
Yes, hiyo sawa.
Nilikuwa nataka kukuuliza
Yes. Yes.
sasa wewe of course kwanza unaamini kwamba hawezi kutokea maandamano sana na umejaribu kujustify hapo, lakini nilikuwa nataka kukuuliza ni namna gani bora ambazo mamlaka zinaweza kuzitumia kuaddress hii threat, na hudhani kwamba baadhi ya njia ambazo mamlaka inazitumia hivi sasa inaweza kuongeza hasira ya hata kama ni watumia wanapanga kufanya hivyo, badala ya unadhani wewe kama
Yes. Yeah. Yes.
mchambuzi How would you recommend authorities to respond to these threats? Sasa sijui kama ni threat kwako threat, lakini kuna tension huko mpaka kuna muona mtu ana rais wa nchi anajitokeza, ana acknowledge kwamba kuna watu wanapanga kufanya hicho kitu. You cannot ignore this. Na nilikuwa nataka kujua mtazamo wako ni kwamba how best can authorities address hizi threats?
You can't, you can't. Kwa hiyo tuna almost wiki 2 kabla ya tarehe 29. Kwa hiyo lazima kuwa kuna mpango wa long term na mpango wa short term. Kwa hiyo long term ni kwamba ni lazima government itafute namna. Kuna shida ziko kwa mfano za kiuchumi. Mimi huwa nasema hizi shida za bread and butter ndo muhimu zaidi kudili nazo. Kwa hiyo kama kuna mipango ya kufanyika ya kiuchumi, tusiwape watu ndoto ya mwaka 2040 na 2050, tuwape ndoto ya mwakani, tuwape ndoto ya baada ya miaka miwili mitatu, kwamba tutafanya hiki na hiki na hiki, tutaingiza idadi hii ya watu kwenye ajira, tutasaidia wakulima kiasi hiki na hiki na hiki. Hiyo long term. Short term, vitu ambavyo ukiangalia vinavyoudhi watu.
Kabla tu short term, kabla short term, hiyo long term unaiona serikali ikifanya hivyo?
Naiona.
Yaani unaona jitihada ambazo zinafanyika sasa hivi na kuwapa watu hayo matumaini?
Naiona hakuna. Kwa mfano unaona kuna huu mradi umechelewa muda mrefu wa Lindi. Mimi naamini ule mradi wa LNG, no, wa LNG ambao wamesema wataudeliver kwenye hii term.
Upi? Mchuchuma, LNG.
Ni mradi ambao ni investment kubwa ambao hawajawahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu. Ni zaidi ya dola wanasema bilioni 40. Sio? Kuna uwekezaji ambao umefanyika kwenye bandari ulikuwa very controversial, lakini sasa hivi ukiangalia numbers, yale mambo ambayo walikuwa wanategemea watafikia mwaka 2028 wana deliver na wana mwisho wa mwaka huu watafikia huo mzigo ambao walikuwa wanafikiri watakuwa nao mwaka 2028. Lakini kwa nini nasema bandari? Kwa sababu bandari peke yake inachangia sehemu kubwa sana ya mapato, almost 40% ya mapato TRA. Kwa hiyo kama bandari inakwenda kuongeza mapato pengine kwa asilimia 15 mbele, maana yake ni kwamba mapato ya serikali yataongezeka na unaweza kufanya ukainvest hiyo hela kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo unaona kama government ina nia ya kufanya. Kuna mipango naiona kwenye kilimo, kuna mipango naona kwenye sekta ya tukichukua wa nishati, umeme sasa hivi utakuwa uhakika, kwa sababu ya bwawa limeshakamilika, umeme unakatika, lakini Tanzania hakuna mgao wa umeme. Na Museveni anasemaga, sio rais wako mpendwa, lakini la kwanza ukiwa na uhakika wa umeme, ukiwa na uhakika wa nishati ni hatua mojawapo ya kuhakikisha watu wanapata shughuli zingine zingine.
On the short term.
Yes. Lakini short term sasa, mimi ningekuwa na shauri serikali, kuna mambo ambayo tumeyaona Nepal, tumeona Madagascar. Kwa mfano, mtu una display wealth ambayo unayo, unaonesha ulivyokuwa na hela nyingi, ulivyokuwa na maisha ya kifahari. Nafikiri katika nchi ambayo kuna watu wana shida, mimi ningekuwa kiongozi ningetafuta namna ambako hiyo display isiwe namna hiyo. Lakini pia kuna shida zima ya mitandao. Mimi nafikiri pia katika dunia ya sasa, binadamu kama hivyo system yote ile anahitaji mahali pa kupumulia. Na ukifunga mitandao yote, kwa mfano kama alivyofanya Nepal, ina maana hawa watu ambao wana grievances zao hawana sehemu ya kupumulia. Wakikosa sehemu ya kupumulia wataitafuta nyingine, kwa sababu nature ilivyo ni kwamba ikisha jam itatafuta sehemu ya kupitia, na inawezekana kabisa sehemu ya kutokea nyingine ikawa ni mitaani. Kwa hiyo kuna namna unaweza ukamonitor, kuna mitandao mingine unaitazama kabisa unaona kwa nchi kama ya kwetu lazima iangaliwe kwa karibu, uangalie namna gani kabla discussion yetu tulikuwa tunazungumzia masuala ya salience. Kuna mitandao ukiitazama unajua kabisa hapa kunahitajika kupopulate vitu vingine. Kwa sababu wakati mwingine kuna mambo mazuri ambayo serikali inafanya hayaweki kwenye mitandao. Mambo ambayo watu ambao wanaweka vitu kwenye mitandao ni watu ambao wana criticize kila siku. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba ukiangalia kwenye mitandao unaweza kupata picha ambayo sio halisi, lakini kazi yenu nyie ni kuweka vitu vyenu watu wavione, badala ya kusema hii funga, hii funga, hii funga, hii funga. Kwa sababu ukifunga kila kitu, kuna watu siku hizi wanabeti kwenye mitandao, hawana kazi, lakini amka asubuhi anabeti. Ukifunga mtandao hana pa kubeti. Kuna mwingine anataka tuangalie muone Mwijaku, muangalie Diamond kile kwenye mtandao, ukifunga YouTube haoni hivyo vitu. Sasa hiyo hali baadaye itakuwa kwa mimi kwa maana ushauri wa rais. Lakini na tatu, kuna kauli fulani ambazo zinakuwaga reckless, kwa sababu watu kama kuna joto unaliona, hutakiwi kutoa kauli ambayo itasema aha, anatudea huyu.
Kwamba hiyo inaweza ikaleta pia shida. Kwa hiyo unajiepusha na kauli za kudea, lakini una push message ambayo inaonyesha kwamba actually ambacho kinakwenda kufanyika na serikali kwenye uchaguzi, focus yetu ni uchaguzi huu hapa na una umuhimu huu na huu na ule live kwenye YouTube. Hakunaga. Lakini kuna watu wengi kwenye mitandao unawajua, watu mashuhuri wapo. Ukiangalia Instagram huko kuna watu wanafollow kila siku wanaibuka, hiyo siku fanya hivi na hivi, tunataka kufanya vitu hivi na hivi.
Lakini hivyo ni vitisho, si ndio hapo nilikuwa nataka uje hapo. Kwani kusema tunataka kuandamana ni kutisha serikali?
Maandamano haya yanayopangwa au yanayozungumzwa, ukiyasikiliza vizuri, yana tofauti sana na mambo mengine ambayo yamewahi kufanyika Tanzania. Tanzania, unajua sio kwamba maandamano hayajawahi kufanyika.
Mapinduzi.
Yaani hawa wako kwenye mitandao hawazungumzii maandamano ya kawaida, hawa wanazungumzia mapinduzi.
Okay, so wewe Ezekiel tu tukiweka nukta kwenye hii mada ya maandamano, huoni maandamano yakitokea Oktoba 29?
Mimi sioni maandamano yakitokea kwa sababu hali ya Tanzania ni nzuri kulinganisha na huko ambako tumeona kuna matatizo.
Sawa sawa.